Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.
Mambo vipi wadau wangu wa nguvu, wananiita Abi Mastori hapa, na leo hii nataka nikwambie kitu kimoja katika simulizi yetu pendwa. Leo tuna simulizi moja inaitwa Hatima Yangu. Nini maana ya hatima yangu? Hatima yangu kuna vitu kama vitatu hivi. Unaweza ukafanya jambo alafu mbele ulioni mafanikio, ukaona uliza nini hatima ya hichi kitu ama nini maana ya hii mafanikio. Leo namzungumzia msichana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Niram. Niram yeye alizaliwa sehemu moja Komoro na aliamua kuja Tanzania kuja kutafuta maisha. Siku moja Niram alikuwa anatoka huko Komoro na alipofika hapa Tanzania alipokelewa na rafiki yake vizuri na akapelekwa sehemu moja wanapaita airport Ukonga huko Mombasa. Siku moja Nilam alikuwa anapenda kutembelea sehemu nzuri nzuri ambazo zenye kuleta tija kwake yeye. Nilam alimwambia rafiki yake mmoja ambaye alikuwa anaitwa Beatrice. Beatrice, naomba unipeleke sehemu nikatizame nzuri. Baada ya hapo Nilam alichukuliwa na rafiki yake Beatrice na kwenda mpaka posta. Baada ya kufika posta akaona mandhari ni nzuri, akasema mimi natamani sana kufika bichi. Nilam akasema anatamani kufika bichi na rafiki yake Beatrice akasema basi usijali. Akaamua kumchukua moja kwa moja kumpeleka Koko. Baada alipofika Koko, wakaenda kukodi yale madude ya kuogelea. Pale kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Yona. Yona yule baada ya kumuona yule Nilam kidogo alichanganyikiwa kwa vile ni mtoto wa kiume, unajua jinsi mavazi aliyovalia Nilam. Nilam yeye alivaa mavazi fulani hivi ambaye ni kama nusu hivi. Yani ni nusu kama sio kama design ya suruali, na maana kama yani kanga sikanga ndivyo alivyovalia yeye. Nilam ni msichana mmoja ambaye ni mrefu hivi kidogo, ana macho makubwa na ana umbile zuri hivi kama umbo na manane hivi. Sasa Beatrice akamwambia mavazi ambayo unaivaa wewe hapa sisi kwetu Tanzania hapa ni tatizo sana. Kwa nini tusivae nguo tu moja kwa moja ndefu? Lakini Nilam yeye alijitahidi akasema mimi siwezi kuvaa nguo hizo kwa vile nimezoea kwenda beach. Zeni Nilam baada ya kuchukua yale maboya wakaingia paka ndani. Kipindi wanakoga koga, kuna kijana akatokea akamwambia Nilam, kwa Kiingereza lakini akamwambia naomba nikufundishe kuogelea. Nilam yeye kwa vile aliona kama Watanzania ni watu wema akakubali na akachukuliwa akapelekwa paka kwenye maji marefu. Kitu cha kushangaza, yule kijana ambaye anaitwa Yona akawa anahitaji mapenzi. Kipindi ambacho yeye anahitaji mapenzi akawa kama vile anamshikashika na kumgusagusa. Kipindi ambacho anamgusagusa, Nilam akapiga kelele kwa nguvu. Hii ni sehemu ya kwanza inaishia hapa. Nini hatima yangu? Hatima yangu imebeba vitu vingi. Hichi ni kipindi chako pendwa ambacho kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Saluti sana kwa wewe ambaye unanitizama. Saluti sana wa Tanzania.
Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.